Kuwa na chakula throughout the year ya ng'ombe.
Watoto walioathirika na utapiamlo katika kaunti ya Nairobi watapata afueni hivi karibuni baada ya kampeni ya kuchangisha zaidi ya shilingi milioni 25 kuzinduliwa. Kampeni hiyo ambayo imeasisiwa na uongozi wa Nairobi kwa ushirikiano na mashirika mengine yasiyo ya serikali inalenga kuchangisha fedha hizo kutoka kwa mashirika mbalimbali ili zitumike kwenye ununuzi wa chakula kuhakikisha watoto kutoka familia maskini wanapata lishe bora. Kampeni hiyo inalenga mitaa ya mabanda ya Nairobi huku zaidi ya watoto 700 wakiripotiwa kuathirika na hali ya utapiamlo kila siku humu nchini.
To move closer to the future where every child, and we mean here every child, has access to good nutrition, quality health services, meaningful opportunities to thrive. Every commitment made here, every partnership formed, and every dollar, every shilling contributed strengthens the systems that keep children nourished, protected, and able to dream.
I know we've all read the Constitution and the right to food, not just food, affordable food, high quality, nutritious food is the right of every Kenyan. But you know something? Somewhere along the line, we missed the plot. Why did we miss the plot? We didn't plan our population according to our resources.
We are glad that as we work with the county government, they are doing their effort on this, but they require all of us in solidarity to ensure that all our children are supported. This is the reason why the Danish Refugee Council supports it, as it embodies the principles that we stand for. We stand for localization, working with local partners that are able to reach the unreached communities.